Siku uliwahi kupita hapa ndani ya 255 Global Radio, lakini haikuwa rasmi.
Yes. Kweli.
Meseji zikawa nyingi, kwa nini Kivurande hatujamuona, tunataka kumuona. Watu sasa rasmi, watu wanakusikia sikia tu, hawajui umeanzia wapi.
Yes.
Mtu wengine wanasema wanaosema kati ya watu wenye nyota, Kivurande pia ana nyota kwa sababu haja haswa wala nini. Ghafla tu huyu hapa yuko kwenye channel.
Hizo ni fikra zao, lakini kwamba unajua moyo wa mtu msitu, kilichokuwa na kiza kinene, hujui kilichokuwa ndani yake ni kitu gani. Lakini hakuna mtu ambaye anafanya mziki yoyote ambaye katoka katika hali ya kimaskini asisote hata siku moja. Lazima usote. Mimi nimesota bwana. Sema watu tu wengine ambao walikuwa hawanijui kitambo kile ndio wanasema jamaa kaibuka tu ghafla. Lakini mimi nikianza kutoa orodha yangu ambako nimeanzia mziki, wewe mwenyewe utachoka. Nimetoka mbali sana kusema kweli.
Kivurande unapendwa sana na wanawake sana sana sana, na hata ukianza kuimbaga hiyo sisemi naye, yani hamna anayekaa chini. Hebu niambie siri yake ni nini?
Kitu kizuri kinapendwa na watu wengi. Alafu pia labda tuwaambie mashabiki, mziki ukiufanya duniani, sio Tanzania tu, watu wawili ya staili mbili ambao wanapenda mziki, mwanamke na mtoto, au ndio mashabiki wa kucheza nao.
Na mtoto.
Lakini sisi wanaume ni watu wa kufuata mkumbo, kwa sababu mwanaume atafuata kitu fulani kutokana na mwanamke, lakini mwanamke akikubali na mtoto akikubali nyimbo zako, basi wewe huna tena kipingamizi. Lakini wanaume wapo wanapenda, lakini sio sana. Lakini hawa wanakuja baada ya mwanamke kupenda kile kitu, wanashawishiwa.
Wewe unapokuwa kwenye show mbalimbali, labda show yako imeandaliwa vizuri tu, umeandaa show na uko kwenye ukumbi tayari kwa kutoa burudani ambayo umepanga kuitoa, unatamani wewe unajaa watu wa aina gani? Wanawake zaidi au wanaume zaidi?
Teni wangu siwezi kuwabagua, mimi napenda watu wote wawepo, kwa sababu ndio maana mziki wangu mimi nimeufanya tofauti. Kule nilipoutoa na hapa ulipo sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mimi sitaki mziki wangu upendwe na wanawake peke yake. Nataka hata wanaume pia wakae chini wasikilize na wapende. Na ndio maana hata ninapofanya show waingie watu tofauti tofauti, mwanamke na hata mwanaume.
Sasa kwa kuwa mziki wako ni wa watoto na wanawake, kila kitu chenye uzuri wake kinakuwa na changamoto. Changamoto ya mziki wako kupendwa na wanawake sana ni ipi?
Changamoto ya mziki wangu, kwa nini wanawake wanapenda, ni kwa sababu ya, labda niseme kwa sababu ya kwanza sauti yangu, pili ni nzuri sana.
Nzuri yani.
Mashallah. Pili mashairi, kwa nini sijiamini?
Anajiamini huyu.
Pili mashairi mazuri. Alafu tatu naimba mziki wa kiasilia, yani wa Kitanzania zaidi, kimwambao zaidi. Unajua watu wa mwambao wanapenda kusikiliza kuliko kucheza. Yaani mtu anataka kusikia, huyu kaimba kitu gani? Kuna kitu yani kama unaimba mapenzi, unaimba mapenzi kweli. Mtu inamgonga katika nyoyo yake, anasema kweli ukaimba mapenzi. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanapenda hivyo. Hamna ubabaifu. Na sauti nzuri, maneno mazuri, melody nzuri, na yalokuwa matamu pia.
Unatamani kuwaambia nini Watanzania, wanamuziki wa Tanzania ambao wanaimba muziki wa kopi nchi nyingine?
Ndio. Tubadilike, tuifanye Tanzania iwe na mziki wake asilia. Tuache kuigiza. Sawa, biashara ipo, lakini tusipoteze maadili ya Tanzania. Unajua Tanzania ina mziki wake na ina ladha yake. Wenzetu nao wana mziki wao na wana ladha yake vile vile. Tukiwafuata wao, hatuisimamishi Tanzania, bali tunasimamisha nchi nyingine na watajulikana nchi nyingine. Lakini ili tuweze kufika mbele na kuisimamisha nchi ya Magufuli, lazima tufanye mziki wa kinyumbani zaidi.
Mimi niko na swali nataka kujua kama penzi lako, hali ya penzi lako ilivyo sasa.
Yes. Ikoje?
Hali mimi sijui. Hali ya penzi, nataka nisikilize swali langu Kivurande.
Sasa hujui. Okay. Ndio.
Hali ya penzi lako ilivyo sasa hivi, kama ingekuwa wimbo, ungeupa jina gani?
Hali ya penzi langu.
Ilivyo sasa hivi, yani wewe unajua kama raha sana, kama shida, kama katikati, yani ingekuwa ndo wimbo, ingekuwa wimbo gani?
Yes. Mahaba.
Kaimba nani? Yani wimbo ambao tayari umeshatungwa, iwe Bongo Flava, iwe mchiriku, taarabu, iwe
Ni wimbo ambao, yani hiyo nimeita Mahaba, na ni nyimbo ambayo tayari ipo karibu kuitoa, ni ya kwangu mwenyewe.
haya kwako mwenyewe.
Ndio maana yes.
Yule dada ambaye ndo nafikiri unaonekana naye sana Instagram, unamposti mwenyewe kwamba ndo umefika Kigoma mwisho wa reli nini, ndo yule alituambia yuko Oman. Amerudi?
Yes, ni mke wangu.
Ndo amerudi sasa.
Ameondoka tena. Alikuwepo ila kaondoka tena. Hayupo.
Ulishafanya tafiti ukagundua kwamba wanawake wanapenda sana kuwazimana azimana, wanunui vya kwao, au umeimba tu imekutokea ukajikuta unaimba?
Ni vitu ambavyo havipo, lakini fanya kitu ambacho kipo. Lazima uwisi kwamba hivi vitu vinatokea na ni vitu ambavyo vipo. Yaani mtu ambaye anaazima makeup yupo kweli. Mtu anaazima wigi yupo. Kuna mtu ambaye anakaa lakini hana chumba na akifika nje anajiita mtoto wa mjini. Kwamba mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, lakini hana chumba, bado anaishi kwa wazazi wake. Kuna watu ambao wanaishi yani hawana kazi za kufanya, lakini anajiita yeye ni mtoto wa mjini. Lazima msanii uwe na akili na kuangalia kwamba hao watu wapo. Ndio maana nasema kwamba unachokifanya lazima kiwaguse jamii ili uweze kubadilika. Mtoto wa mjini lazima ujitume, huwezi kujiita mtoto wa mjini wakati unakaa tu kiholela holela. Mbona wewe unafanya huko katika media, na maana kwamba unafanya kazi. Lazima mtoto wa mjini ujiamini, uwe na biashara ya kufanya, uwe na sehemu yako ya kuishi. Mzazi amekuzaa, kakusomesha, umekuwa, basi una maisha yako. Tafuta maisha yako uweze na wewe uje umsaidie mzazi wako. Sio mzazi wako bado una miaka 30 bado anakusaidia wewe, hiyo inakuwa hakuna. Mzazi anakusaidia tokea huko tumboni mwaka mmoja mpaka unafika miaka 20 bado unakaa kwa mzazi. Inakuwa sio mtoto wa mjini.
Kwani kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi anataka kutamani, unaposema mtoto wa mjini lazima adange, wewe unakuwa unamaanisha nini?
Nimezungumza kwamba mtoto wa mjini unapodanga lazima uwe na mafanikio. Aidha uwe na kiwanja cha kujenga, aidha uwe na chumba cha kukaa, aidha uwe na biashara ya kufanya. Huwezi kuwa unadanga ovyo alafu huna sehemu ya kulala, bado unarudi kwa mzazi.
Yaani kudanga, ile neno kudanga, hata uwe tayari una kiwanja, kudanga ni kitu gani?
Yeah. Kudanga nafikiri wewe unajua, labda unataka kujua zaidi kutoka kwangu mimi, na kuna vitu vingine viko kwa ndani zaidi tusivifichue zaidi watu wakajua, lakini nafikiri wanaojua wanajua kwamba kudanga ina maana gani. Tutakuja kuitafuta maana zaidi na alafu itakuwa haipendezi katika media. Nafikiri udangaji unajulikana kwamba mtu akiambiwa anadanga.
Niliona video yako moja.
Yes.
Kwa bahati mbaya nashindwa kutafuta namna ya kukuuliza. Ile video mkiwa mnaelekea Tanga, uko wewe Amigo, Hama Q,
Makiu, yes.
umechukua video unajisifia una six pack, alafu ukatoa sharti.
Yaani mbea huja.
Ukatoa sharti kwamba mwanaume ukiwa na six pack lazima uwe umejaliwa pia.
Kwa hiyo nataka kujua kama kajaliwa au
Yaani au ndo maana mmeniita tena kwa ajili ya kunibana bana.
Hapana.
Bado kama maswali ya leo na makali kuliko ya Ramadhani.
No, nilikuwa nataka kujua hii
Ramadhani nilikuwa nimefunga.
nilikuwa nataka kujua hii sheria ya kwamba hutakiwi kumiliki six pack kama hujajaliwa mambo fulani, hii sheria umetoa wapi? Mbona tunaamini kwamba mabaunsa wengi wanaojaza jaza shughuli inakuwa haipo?
Kwa utafiti wako.
Sasa niache.
Yale ni maneno tu ambayo mimi niliongea kama kunufaisha ama kufurahisha safari ili tuweze kufika salama na kufurahi zaidi. Unajua mnapokutana wasanii kuna story mbalimbali mnapiga. Lakini vile mimi niliongea tu kama kuwafurahisha watu. Bana, lazima uwe ukiwa na six pack, lakini kama pia unaweza kawa na six pack na kifua ukawa huna majaliwa, umeona?
Tena ukavua mpaka shati.
Hivi vitu tofauti. Na shati nilivua kwa sababu ilikuwa joto. Nikasema ngoja nivue shati kwa sababu gari kwa natembea sielewi, yani sijui unajua nina afya.
una six pack.
Alafu najiona mkubwa kumbe mdogo.
Kabla hujaja, katika kumbukumbu zangu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Supermaya.
Sema la Monday sasa leo. Okay.
Alitamba sana yule bwana.
Yes.
Na mahusiano gani sasa hivi? Kwa sababu kama umempoteza,
Yani Baba Ikoko, mimi naimba miduara, ni vitu tofauti. Hoja kila mmoja ana msimamo wake katika kazi zake, na sijui labda kwa nini kapotea. Na pia siwezi kumjaji sana kwa sababu hatufanyi mziki mmoja.
je, unampa heshima gani
Heshima yake lazima iwepo kwa sababu kanitangulia
kiumri na kimuziki?
kimziki na hata kiumri.
Kimziki mimi namuona Kivurande yuko juu zaidi ya Supermaya. Supermaya kwa sababu hata ukipata tukitaka kutafuta ngoma zake bado tutapata labda moja au mbili. Lakini unapomzungumzia JR Kivurande ni mmoja kati ya watu wakubwa sana kwenye huu muziki, unajua. Tunaweza tukachukulia poa, lakini huyu ni mkubwa. Lakini inawezekana kwamba kuwepo kwa Supermaya, yeye anapiga baikoko sehemu mbalimbali, na huyu ni mwanamuziki ambaye tayari kasharekodi nyimbo nyingi anafanya. Mimi naheshimu sana kipaji chako na naheshimu sana nyimbo zako nyingi ambazo unazitoa zenye, yani rekodi ambazo zinafundisha, zinaelimisha, zinaburudisha.
Yeah.
Kwa maana hicho ni kimoja ambacho unacho, hata Supermaya inabidi asubiri kwanza kwako kidogo.
Ni kweli.
Atanisamee, lakini ukweli ndio huo.
Mkubwa aliyekuzidi lazima umpe heshima yake. Na pia nampa heshima kwa sababu ameanza mziki.
Sijikweze.
Sizungumzii kwamba yeye ni mkali kuliko mimi au mimi mkali kuliko yeye. Nazungumzia ni mkubwa kwangu na amenitangulia kimziki.
Ila kikazi hapo watu ndo wanajua kwamba Kivurande na nani anafanya muziki, sio vitu.
Mm.
Sisi tunaosikiliza nyimbo zako, kuzitazama, tunapenda.
Yes.
Kwa hiyo zinavyotereza kwenye masikio yetu, tunaamini hata wewe kwenye kuandaa, kufanyaje, kuna mterezo.
Marhaba.
Hivi kuna changamoto yote unakutana nao ukiwa na, yani katika mwenendo wa kazi zako kwa ujumla?
Kwenye nini yani?
Kokote kule, labda kwenye mziki wako kuna kitu kinakufanya unahisi hii changamoto bwana. Kwenye kurekodi, kwenye kupata show, vyovyote vile, yani ujumla katika kazi zako.
Katika show, katika mziki wangu sio mimi tu, changamoto zipo kwa kila mtu. Unajua kama ulivyosema mziki wangu unapendwa na jinsia gani, na ni kweli wanapenda watu wengi, lakini pia ukiacha hao pia kuna jinsia nyingine ambayo nyinyi mshajua. So lazima niweke wazi wenzangu na sijue kwamba changamoto tunazipata sana. Unajua mtu anaweza kaja DM, mtu akawa hivi, mtu ajui labda uko vipi na uko na nani na hivi. Na ukiacha hivyo pia changamoto nyingine, kuna chuki za watu ambao mfano we unapenda mziki wangu, umeniona Kivurande vipi? Shwari, napenda mziki wako. Lakini kumbe pembeni ukawa una mtu wako, yule mtu wako naye hafurahii, kwa nini unamfuata Kivurande, mimi umeniacha hapa, alafu kama dharau fulani. Ni vitu ambavyo tunakutana navyo sana.
Ukiwa kwenye show mwenyewe.
Hata kupigwa pia tunapigwa wakati ule.
Wewe ushawahi kupigika siku moja?
Mnapigwa kweli.
Siku moja shai kushushwa stage wewe.
Si kupigwa, kwa nini nisipigwe?
We.
Si kupigwa, nazungumza kweli.
Mzee hizi hapa hizi.
Ngumi tena afadhali mtu ambaye labda anakupiga mnaonana, alikuvizia nini?
Eh.
Ngumi. Kwa sababu tu labda mwanamke wake sio mkewe.
Eh.
Kaupenda mziki.
Kapenda mziki alafu akaomba kwamba apige picha na mimi, na walopiga picha ni watu 6 pamoja na yeye.
Eh.
Alafu unafanyaga show na msuli.
Akaanza mmoja mmoja.
Ehe.
Sio wote sana. So jamii na mbwembwe nyingi.
Eh.
Kuna sehemu na sehemu utavaa hivi, kuna sehemu utavaa hivi, ubunifu.
Ubunifu.
Ehe.
Lazima msanii uwe mbunifu. Wakati mwingine ukiona joto unavaa msuli tu.
Maisha yako akiwa yupo Oman na we ni mwanaume umekamilika, unakula milo mitatu, unamalizaje haja zako?
Yeah.
Jamani.
Kila kitu uvumilivu tu na makubaliano. Na vitu vingine ujue hiyo ni siri ya moyo.
Yaani swali langu kwa Kivurande ni kitu kimoja. Utafiti ambao nimeufanya ambao sio rasmi kama Mama JJ hivi utafiti.
Vijutafiti vyake.
Nimegundua kwamba mziki wa Kibao Kata, mziki wa nani anaimba Sipama, mziki gani?
Baikoko.
Baiko.
Baikoko ni mziki ambao unajaza sana wakina mama, lakini pia makakapoa huwa wanakuwaga wengi sana. Kwa nini wanavutiwa sana na mziki huu makakapoa kuwepo kwenye shughuli yake?
Yes. Huu ni mziki wetu wa kipwani zaidi. Unajua watu wa pwani wanapenda sana style ya line line. Unajua sisi tunaimba mziki ki line line. Tunaimba mziki line line, hatuimbi mziki mgumu. Hivyo kwamba mwanamke hawezi kukaa kapenda hip hop.
Kwa hiyo wale wanakuwa tayari wanawake.
Kweli?
Wapo.
Umeelewa? Ni wachache hata ukibishana. Lakini kwamba
Ni wachache kweli.
Wachache sana.
ni wachache sana. Yaani wewe kwanza ukimuona unaona kwa jike dume. Wale sijaelewa. Lakini kwamba kwa mwanamke ambaye kabisa wa kipwani hawezi kupenda hip hop, hawezi kupenda mziki ambao ni mgumu.
Mm.
Wanapenda vile vitu kwa sababu unajua mwanamke ni mtu ambaye anapenda kubembelezwa.
Mm.
Umeelewa? Hata akiwa na mtu wake, mwanamke anapenda kunyenyekewa. Anapoudhiwa anapenda abembelezwe, anasikia raha, hata kama anadanganywa lakini anafarijika. Sasa sisi tunaimba vitu ambavyo tayari tushawafungulia hata wapenzi wao yani. Yaani mpenzi wake anaweza kaenda na nyimbo tu ya Kivurande, hana shida ya kumbembeleza.
Na moyo ukafunguka.
Akakuta ana moyo unafunguka.
Na hawa makakapoa
Si ndio pwani tena?
Ndio ushasema ndio hao hao tayari washajiweka katika design ya hao wanawake, kwa sababu tayari washajitoa katika makundi yetu wakawa dada makakapoa, tayari wao washajiona kwamba wapo jinsia moja na dada zetu.
Ndio wamekuwa na wanawake wa pwani. Makubwa.
Ndio maana
wale zile kubumkubaa hawezi kuziweza au vipi manake?
ngumu kumeza hawezi.
Wimbo gani wa Isha Mashauzi unauelewa?
Mtu anaenda kumpiga mwizi na mtu wewe mwenzio.
Wimbo gani wa Isha Mashauzi unauelewa sana?
Napenda mama aloimba ile kama unakumbuka.
Kaimba mbili, Mama nipe radhi, nani kama mama?
Mama nipe radhi ya mwanzo. Mama nipe radhi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo hawaachi kunisema.
Tali.
Hiyo alafu napenda na moja aliimba jazi pale.
Joto.
Joto, yes. Joto.
Kila
Ai, macho yenu uyaona yangu tu,
Hatari.
yenu mkayafumbia.
yenu mkayafumbia,
Ai, masikio yenu usikiza yangu tu, yenu pamba mkayatilia, na wajua majunu Kazi kusema ya watu.
usikiza macho.
Hiyo napenda sana.
Tunaenda kwenye mziki wa taarab. Nakutajia waimbaji watatu wa kiume.
Yes.
Wewe unakuwa referee wa mchezo huo.
Huo chonganishi huo.
Unakuwa ucheze, nisikilize kwa makini.
Sawa.
Kilikuu usimuweke, atamtaja huyo huyo.
Mchezaji, wewe unakuwa referee wa huo mchezo.
Ndio.
Kazi yako inakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba unampa adhabu mmoja kati ya hao watatu anatoka nje ya mchezo kwa muda, afu arudi tena kwenye game ili game iweze kuendelea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa swali langu linakuja, Omari Tego.
Wa kwanza.
Unaona bana, Kilukuu kama alivyotaja Amigo anazungumzia na Thabiti Abduli.
Ndio.
Mmoja atakuwa onyesho kadi nyekundu na wewe akae nje ya mchezo.
Lakini kwa sababu mimi nitamtoa Thabiti kwa sababu sio mwimbaji. Alafu tutamuonea.
Tumweke mtoto pori.
Omari Tego atatoka nje tu kwa sababu yes.
Unampa kadi nyekundu. Sasa hakuna kadi ambayo inatoka hivi hivi, unajua.
Yeah.
Lazima kuwe na sababu ya kuonyesha kwamba huyu anapewa kadi kwa sababu ya rafu fulani.
Kacheza rafu au hajui sheria kabisa za mchezo.
Kafanya kitu gani mpaka wewe umeamua kumpa kadi Omari Tego?
Huu ugombanishi lakini na ni uchonganishi. Mimi nasema kwamba kwa nini nimechagua hawa wawili wawepo na hawa huyu mmoja atoke. Kama ananisikiliza ama ananiona, mkisikia nimepigwa huko jamani.
Usiogope, si tupo.
Uzuri kakako sio mgomvi.
We.
Anamalizaga mdomoni tu.
Usinitafutie kizaazaa. Mimi nimechagua tu hawa wawili sababu anakopi sauti kwa mzee Yusufu.
Wamebaki Hamakiu na Amigo. Toa mmoja, tunataka baki mmoja tumpe.
Amakiu hayupo, lakini umesema mtoto pori na nani?
Anarudi. Hawezi hao wawili, hawezi.
Washikaji zake.
Okay, kama umemchagua yoyote sawa. Sawa, nakusikiliza.
Zari, muulize swali lako hapo, huo ugomvi wa ngumi.
Tukielekea tarehe 14 ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa.
Ndio.
Wewe una kitu gani ambacho unashauri wa Tanzania ili tuendelee kumuenzi baba wa taifa?
Cha kwanza tumwenzi na mazuri yake ambayo ameyafanya. Pili, tufanye vile ambavyo pia alikuwa akiviongelea ambavyo ni vizuri zaidi pia, kwa sababu yeye ndo alileta uhuru wa Tanzania, na mpaka sisi wa Tanzania sasa hivi tunaringa, tunavaa, tunafanya kila kitu. Kama sio baba wa taifa kugombania uhuru Tanzania tusingefikia hapa. Kwamba tufate mazuri yake, tusiaache.
Okay.
Dakika zikiwa zimetutupa mkono kabisa. Gabi, unalo?
Mimi na swali moja tu la mwisho kwa ajili ya mshikaji wangu Kivurande.
Sio la ugombanishi lakini.
Swali langu bwana linakuja kama ifuatavyo. Kivurande, najua wewe ni baba wa familia.
Yes.
Na familia yako unaipenda.
Watoto wako Omani au?
Au vipi?
Acha umbea bana.
Na familia yako unaipenda.
Wako Mombasa.
Au vipi?
Ndio.
Ni kitu gani kizuri unataka mtoto wako akikopi kutoka kwako, na ni kitu gani kibaya unatamani mtoto wako asikikopi kutoka kwako?
Cha kwanza akopi imani kutoka kwangu. Pili, upendo. Tatu, busara na jinsi ya kuishi na watu. Hivyo tu. Kwa sababu babake napenda kuishi na watu, napenda kucheka na kila mtu. Alafu pili, napenda watu. Sipendi kumdharau mtu. Tatu, ajue kuishi na watu. Watu wanataka nini. Nafikiri katika maisha yake atafanikiwa sana. Vitu hivyo tu. Akiweza kufanya hivyo basi.
Kipi asikikopi ambacho ni kibaya kutoka kwako?
Kwangu mimi napenda skopi, tuseme nini?
Sema.
Michepuko.
Hebu tulia.
Sema tu.
Siri.
Amesahau.
Nimesahau.
Anacho.
Nimesahau.
Zari unamrahisishia,
Mimi
Nimesahau.
anacho.
nimeshangaa ujue leo kumuona Kivurande na hizo dread.
Yaani unajua mimi sitaki akopi nini uimbaji wangu.
Kwa sababu siku
Nataka afuate vitu vingine, asome.
Haya.
Swali langu la mwisho kwako, kama una management, alafu tumeona leo umekuja kivingine, una wageni wasanii wako, labda mwenyewe una brand au vipi?
Aisha subiri.
Yule mbea, hey, si mchezo. Haya, mimi management sina. Management najitegemea mwenyewe toka zamani mpaka sasa hivi. Sinaga management. Uliowaona pale ni ndugu zangu ambao natembea nao.
Na nataja kwa majina bana, watu wajue, wasikie kwamba wako tuko nao.
Kampani. Taja tu pale dada, maana kwenye picha watatokea, tutaposti na sisi tuwajue tunaandikaje dadake Kivurande.
Pale wa kiume yule ni brother yangu au mdogo wangu. Yeye ni mgeni.
Hapa Dar es Salaam Tanzania.
Hapa Dar es Salaam ni mgeni, Akatokea zake Kenya kabisa, Mombasa huko.
Katoka Tanga. Oh.
Kaja hapa. Na huyu mwingine ni rafiki yangu pia, ama rafiki yetu baina mimi na yule anaitwa Lisa.
Lisa njoo.
Ni nani?
Lisa Drogba.
Lisa ndo anakuaga unakuaga naye pia hata akijaga wa Oman.
Lisa. Njoo.
Ha?
Njoo Lisa.
Lisa Drogba au pia ni mtu ambaye aliweza kunichukua katika kazi zake wakati naenda India.
Pitia.
Ndo katika moja wao, naweza kusema ni mapromoter. Na kwanza nawaambia kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, lakini pia nawapenda Global kwa kujali na busara zenu pia. La pia kikubwa ninachokiomba tu kwa mashabiki sambamba na media, kikubwa ni support, tuweze kusupport muziki wetu wa Kitanzania.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.